Chanzo cha moto huu nafikiri ni umeme mazingira hapa, maana kuna vijana ambao walikuwa mazingira hapa walikuwa wanapiga tu kelele, tokeni, toka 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 toka, umeona? Kwa hiyo ni kama mazingira kama
Na mtazamaji wa CF Media, alfajiri ya leo mida ya saa 11 kasoro moto umeweza kutokea katika maeneo haya ya Mbezi Mwisho. Hapa ni eneo la maduka ambalo limeweza kupata madhara makubwa sana. Kama ambavyo unatazama moto kuanzia mida ya saa 11 umeweza kuunguza frame za wafanyabiashara, na wanasema chanzo cha moto mpaka sasa hivi bado hakijaweza kujulikana, lakini tunasubiri mamlaka kuweza kutupa mrejesho kuweza kujua nini chanzo, lakini pia tutaweza kufahamu madhara makubwa ambayo yameweza kutokea katika ajali hii ambayo imetokea siku ya leo ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Katika ajali hii madhara ni makubwa kwa sababu watu bidhaa zao zimeweza kuunguzwa na kuteketea kabisa. Wengine wanasema hawajatoa kitu kabisa kwa sababu ya moto ambao ulikuwa ni mkali sana kuliko maelezo yoyote. Na bado uokoaji unaendelea na jeshi la zimamoto linaendelea kufanya juhudi kubwa sana kuhakikisha linaweza kuzima moto huu ambao unaendelea hapa Mbezi. Mimi ni Jackson Wilson na hii ni CF Media. Endelea kukumbatia naweza kujua nini ambacho kinaendelea. Na nyuma ya kamera ni mtaalamu wa video Jack. Kuna shuhuda ambaye ameweza kushuhudia moto huu kwamba ulianza saa ngapi. Tutaenda kujua huu moto ulianza saa ngapi. Habari.
Salama kiongozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Bashiri Saidi.
Moto ulianza majira ya saa ngapi?
Huu moto bwana umeanza majira ya saa 11 kasoro kama sikosei, kwa sababu maeneo haya hapa nilikuwa natokea hapo chini hapo. Ile pindi napokuja nilisikia mlio tu mkali kama vile mtu kapiga risasi vile. Ila si mlipuko, ila sikofia, nikasogea. Baada ya kusogea nikaanza kuona mazingira ya moshi umekuwa mwingi sana. Kuja kusogea mazingira kama haya hapa, basi moto ukawa umepamba kwelikweli, yani ukawa ni mkali. Kwa chanzo cha moto huu nafikiri ni umeme mazingira hapa, maana kuna vijana ambao walikuwa mazingira hapa walikuwa wanapiga tu kelele, tokeni, toka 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 toka, umeona? Kwa hiyo ni kama mazingira kama haya hapa.
Sasa baada ya kuona dalili za moto huo, nyie kama wananchi mlifanya hatua gani?
Hatua ya kwanza tuliyofanya ni kuanza kuokoa baadhi ya vitu ambavyo viko mazingira kama haya hapa. Tulipotoka hapo nikawa nimekimbia hapo moja kwa moja kwa mlinzi ambao analinda maeneo haya hapa, tukampa taarifa, basi na yeye ikabidi apikie jeshi la zimamoto. Wamejitahidi kwa kweli, wamewahi kufika kwa uhakika kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa sana. Wamewahi kufika, wamejitahidi kiasi chake mpaka tulipofikia hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na watu wamiliki wa maduka walipofika hapa waliipokeaje? Kwa sababu kuna wengine nasikia wamefika.
Kuna ambao wamepokea kwa mshtuko, kuna ambao wamepokea kwa mshtuko, kama kuna dada mmoja hapo nyuma amepokea kwa mshtuko, baadhi hao hapa wamepokea kwa mshtuko, ila sasa ni mipango ya Mungu sasa. Tufanyaje? Wapo mazingira haya, ila tumejitahidi baadhi ya vitu kuvitoa kama unavyoona. Tumejitahidi kiasi chake.
Hongereni sana kwa kujitoa kuhakikisha kwamba usalama unabaki, lakini pia maduka mengine yasiweze kuungua.
Asante sana, tunajitahidi.
Asante sana.
Asante.